Question mark ya kwanza. Question mark ya pili ni Nduta mwenyewe alikubali the case. Alikubali the case na akaambia the government of Vietnam alikuwa alipwe 167,000 Kenya shillings. Okay guys, do you know kwa nini serikali, the government of Kenya, inasema hii kesi ya Nduta ni ngumu? Yes. Wacha tuanze na kusema hivi. Everybody in life ana deserve the second chance. Na thank you for the government of Vietnam kwa kusongezea Nduta kesi yake, kunyongwa kwake. Si kesi, kesi ilishamalizika, but wamesongesha kinyongo hadi mwezi wa ngapi? Wa sita. Si venye watu wanasema Nduta ameachiliwa. Nduta hajaachiliwa, bado ako Vietnam na kesi ni kunyongwa kwake imesongeshwa hadi June. But the government of Vietnam imesema hiyo kesi ni ngumu. Na kuna three facts nataka nikuonyeshe na nikuambie kwa hii video kwa nini the government inasema hii kesi ni ngumu. First of all, Nduta alikubali kwamba alikuwa anafanya nini? Alikuwa amesafirisha hizo madawa na si kwa kutokujua. Ni kwa kujua. Hiyo ni information imetoka yenyewe kwa government of Vietnam. That's why unapata Nduta alisema alikuwa analipwa 167,000 kusafirisha hizo dawa. Hiyo ni upande ya Nduta venye aliambia the government of Vietnam in a court. So Nduta first of all kupeleka hizi madawa alikuwa anajua, si kitu ati alikuwa ajui. I want you to listen to my statement kwanza zote zenye nataka kukupea three facts zenye zinaonyesha Nduta yenyewe si ati tutasema ati si innocent. Nduta alikuwa anajua kitu anafanya. The second statement ni ya mama yake. Hiyo video iko kila mahali. Mama yake anaelezea vizuri.
That huyo mzigo alipatikana nayo, alipewa ni Njoroge, akamwambia apelekee mama mwingine na akirudi ampatie kitu amrudishie. Leo.
Nduta alikuwa amepewa mzigo na Njoroge apelekee mama fulani, alafu apewe mzigo ingine afanye nini? Arudishe. Do you want to tell me that Nduta kama alikuwa anaenda kazi majuu, alikuwa aende apewe hiyo mzigo akae naye in the period of 2 years? Kama alikuwa anaenda akae 2 years, aende akae huko 2 years ndo alete hiyo mzigo? No, that's a big no. So the mother akona kaukweli fulani kwamba Nduta alikuwa amepewa mzigo ambaye ni dawa za kulevya apeleke. Na si pesa alikuwa anapewa huko, huko pia alikuwa anapewa dawa ingine arudishe, kwa sababu pesa inafanyiwa wireless transaction yenye ni bank ama ni njia ingine, but ni wireless. So Nduta alikuwa ametumika apeleke mzigo huko, hiyo cocaine, na apewe dawa ingine ailete wapi? Hapa Kenya. Unaona, hiyo ni statement ya pili yenye ndo maana government ya Vietnam imesema ni ngumu sana. Kwa barua ambayo imeandika imesema this case ni ngumu sana kwa sababu the sheria yenye iko kwa hiyo nchi haifavor mtu yoyote, ni sheria iko even kwa mwananchi mwenyewe wa Vietnam. Ukipatikana na dawa yoyote, kwanza wanaita killing drug, killer drug. Ukipatikana killer drug yenye inapita sijui ni 0.600 grams, above 600 grams hukumu yake ni kifo. Below 600 gram utafungwa. Unaona? Lakini ikipita 600 gram wewe ni kifo direct. Iwe ni mwananchi, iwe ni mkubwa kwa serikali, iwe ni nani, Vietnam unafungwa. That's why wanasema ni ngumu. Another thing ni Nduta amekubali mwenyewe huko Vietnam ndo kesi ndo ifikie kesi. Unajua hii kesi hii kuanza juzi. This case is start 2 years ago. Kesi ya Nduta wa Macharia ya drugs, ya cocaine drugs pale Vietnam ilianza 2 years ago. That's why unasikia hata Vietnam government yenyewe inashindwa. This 2 years ago, where is the government of Kenya kwa hiyo miaka yote miwili? Story ilikuwa wapi? So hii story hiyo ni fact ya tatu yenye nakuambia yenye inaonyesha Nduta alikuwa anajua kitu inafanyika. Kwa sababu familia walikuwa wanajua kesi yenye inaendelea. On the first day alishikwa 2 years ago. Mbona wakutafuta media hiyo 2 years waelezee what happened to their daughter? Walitaka hii kitu ichezwe chini ya maji wakidhani ni sawa na serikali ya Kenya, kesi itapelekwa hivi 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 hivi, Nduta iendeende hivi hivi, afungwe miaka kadhaa, wanyamazie wakanyagie, iishe. Wakujua the sentence of Hiyo kesi pale Vietnam ni kinyongo. So wakati imetokea ni kinyongo, ndo wamejua wa hii kitu ni serious, lazima tujaribu venye tutachokora government i seek sympathy huko, alafu Nduta aachiliwe. That's why unasikia Nduta ni ngumu kuachiliwa, acha tuambiane ukweli. Vietnam, unajua hiyo kitu itabidi sasa ni kama wanavunja sheria yao tena, wanaenda against sheria yao, kwa sababu kwa sheria yao imewekwa either a citizen or non-citizen. Ndio sheria yao inasema either ukuwe raia wao ama usikuwe raia wao. Hukumu ni kinyongo, hukumu ni kinyongo. Na ujue kati ya inaitwa nini hii hukumu za kifo, huwa mtu mwenyewe anajidisaidia. Unaweza kufa kupitia, bora ni hukumu ni kifo, si ati kwa specialize ni hukumu ya kinyongo. So kinyongo ni Nduta mwenyewe alichagua kunyongwa. Unaona? Kuna hukumu za kupigwa shock, kuna ingine ya kuinjekishiwa poison ukufe polepole, kuna ingine unaingishwa kwa inaitwa nini ice, kwa nini fridge, freezer. Unaingishwa kwa freezer pale, unafungiwa baridi kupiga ufreeze ufreeze mpaka roho izime ukufe. So hii ya kifo ni Nduta mwenyewe alikuwa amejichagulia ya kinyongo. Una get? So the government of Vietnam imeverify vizuri, ikasema, ikaambia government ya Kenya, tumesikia ombi lako. Tumesikia ombi lenyu, lakini hii kesi ni ngumu sana because this sheria haifavor anybody. That's why wameisongesha, kwa sababu wakimwachilia hivi hivi tu ati mara moja watupilie mbali ati ama wahamishe kesi, raia wa huko watacomplain na italeta mambo mengi sana kwa nchi. Itabidi hata hiyo sheria basi itupiliwe mbali, kwa sababu wakati waliunda sheria waliipitisha, iwe ni raia wao ama ni raia wa nchi za nje, lazima anyongwe. Hakuna ati ukishikwa wewe ni wa nchi ingine uko na drugs utarudishwa kesi ufanyie nchi ya hawa kuandika hivyo kwa sheria yao. Kama ni hizi kesi zingine wenyewe wanasema it's okay. Kama umepatikana na kesi ya wizi, robbery, nini nini Vietnam, unaweza rudishwa ufanyie hiyo kesi nchi yako. Unaniget? Na hiyo statement ya mama ya Nduta kila mtu ameisikia vizuri. Na hiyo ndio inaleta question mark. Unajua, yes, tumemwombea, yes, tumejaribu, wengine wameona ni innocent, but kuna kitu fiche. Huyu Nduta alikuwa either ndo alikuwa ameingishwa kwa biashara na Njoroge at recruitment, yeye ni wa kwanza, yani ndo ameingia kwa hiyo business hakuwa ameishika vizuri, unaona? Or ni kitu alikuwa anafanya akienda akirudi, ama alikuwa anafanya within Kenya, sasa alikuwa amepandishwa cheo akuwe internationally, una get? So anyway guys, nimekuambia ulisten this story before you drop your comment section there. Kabla hujaweka comment section yako, hujaweka comment ama maoni yako pale kwa comment section, nilitaka kwanza usikize hii story na we mwenyewe useme your thoughts. Sasa baada ya kusikiza hii story na baada ya mimi kukupea three facts yenye nakuambia inaonekana Nduta is not innocent as we see. Yeye si innocent venye tunajua. First nimekuambia ni statement ya mama yake venye anasema Nduta alikuwa amepewa mzigo na Njoroge apelekee mama fulani, alafu apewe mzigo arudishe. Huwezi kuwa unaenda kazi tuseme Saudi Arabia, alafu ati unaenda ni kutume uende upelekee bosi wako kitu, alafu ukae huko that 2 years, amekupea kitu ukae na hiyo kitu 2 years, ukimaliza ndio uniletee. Hiyo ni question mark ya kwanza. Question mark ya pili ni Nduta mwenyewe alikubali the case. Alikubali the case na akaambia the government of Vietnam alikuwa alipwe 167,000 Kenya shillings. Hiyo ni ya pili. Fact ya pili yenye inaonyesha Nduta is not innocent venye tunadhani. Fact ya tatu ni Nduta kesi yake ilianza 2022. 2022 ama 2023. Hapo 2 years, iko na 2 years. In that 2 years, the first day alishikwa, familia ilijua. Where are they? Walikuwa wapi kwa hiyo period yote ya 2 years? Until now judgment imetokea ndo wana come up kusema, oh, government sec Nduta nini, tetea Nduta. Walikuwa wapi? Na walikuwa wanajua. Walikuwa wanajua, but walikanyagia wakidhani kesi itakuwa kama ya Kenya venye unashikwanga na chang'aa unafungwa miezi 6 hapa hivi, unashikwa na bangi unasukumwa mwaka moja ama mbili unaachiliwa.
Walidhani itakuwa hivyo, Nduta ahukumiwe, afungwe, amalize period yake, arudi into business. Anyway guys, hiyo ni uchunguzi wangu mwenyewe. So guys, kama huja subscribe, ningeomba kwanza usubscribe pale hivyo, piga like kama ume like, na kama uko na maoni yako kwa comment section, piga hapo. Though all in all, yote 9 10, tunajua kila mwanadamu anahitaji kupata nini? The second chance in life, kwa sababu kitu ambayo mtu huwa anapitia wakati mwingine huwa inakuwa funzo na hutairudia, si ndio? Ukikanyaga moto ukiona huwezi kanyaga tena.